Mpira wa aina gani kaka? Mimi mpira niliopigwa unaonekana kabisa ulikuwa unatoka kwenye njia unaelekea kwenye njia husika. Yule aloshinda mwenyewe ndio sema kala hiyo nani wanasema nyota imelalia kwake tu kaka. Huyo mtoto wa Mudi ile mpira lenyewe aliopiga jana mimi naona mpira gimbi tu. Yaani mpira ule wanasema bora mradi uende bum bum bum, mradi umefika golini kaka. Ukija kwenye goli la kwanza papa tu papa tunaona nyavu zinatikisika. Goli la pili ningekuwa nani ile farini ngoma offside ile. Goli la tatu ndo Mungu nisaidie kaka, papa tu papa tu bora mradi mpira umeenda. Mimi nimekwambia kaka, wana mpira kutoka wapi kaka? Pira matatu, pira piko lile, kuna mpira kutoka wapi kaka?
Meneja wa boli umeona?
Meneja kutoka wapi? Unaambia siku zote mpira siku zote unakwambia kama ndondokela tu. Siku zote unaambia anacheza mpira mkubwa ndo anapigwa, anacheza mpira mdogo ndo anashinda. Kuangalia mpira jana dhidi ya wale nani usingizi ambao mimi niliwaamsha alfajiri, jamani kumesha kucha, anakuja walala nje bado amelala. Mwisho wa siku kachipigia watu walala kule. Mwisho wa siku anakuja kutupigia kelele, anakwambia wana goli tatu, si miguu miwili yote ashaingia ndani. Baba, hii michono ya kikubwa kaka, unaweza ukashangaa shinda tatu kaja kabaki hapa, nilopigwa moja kule nikasonga mbele. Au ushaisahau Yanga ile tulomkungutaga yule nani Belouizdad. Tumepigwa tatu kule, baadhi ya wachambuzi wakasema kwamba biashara Yanga imeshaishia hapa. Alipokuja kwa Mkapa tukasema no street not surrender. Sisi ni askari tuliopigwa risasi na Belouizdad. Tunarudi msituni, Belouizdad huyu hapa tukamlamba ngapi pale? 4. Sasa anakuja kutupigia kelele tumefungwa goli moja. Kwanza angalia pira nilopiga. Pira nilopiga pira minuno kweli.
Mmepiga bila minono?
Pira minuno. Sasa limetoka pira minuno.
Wanakwambia kwenye mpira sasa unanunaje bwana?
Nimekwambia yule muda wote anawaza kumdufua mtu. Yule Folz muda wote anawaza kumdufua mtu.
Sasa mbona mmemfukuza sasa?
Na ndio unajua kwenye mpira miguu watu wamekwanza. Kwanza niwaambie viongozi wa Yanga wasio wanaleta makocha kwa miemko, kwa sababu wewe unafunga mechi moja. Kwanza walianza kupiga kelele kwanza, kocha huyu Folz walianza kupiga kelele tu mechi ya kwanza tu tulivyocheza na wale nani kule ugenini kule wapi Angola kule tulivyoshinda tatu kule, oh pira lenyewe upiga lieleweke eleweke, kwa sababu siku ile Angola magoli amekuja kuyapata kipindi cha pili. Tumekuja hapa kwa Mkapa goli mbili zile kipindi cha pili. Watu wamekuja kuvuta picha mechi dhidi ya Pamba, magoli yote yamekuja kupatikana kipindi cha pili. Tumeenda tumetoa sare. Kwa hiyo yule tayari dalili ilishaonekana kwamba huyu kocha huyu kwa pilelo anaopiga wakawa wanamkumbuka na akamkumbuka Nabi, wakamkumbuka yule nani yule nani yule nani wanaitwa nani yule Nabi na yule mwingine wa katikati Gamondi na huyu na mzee wa Gusa, achia twende kwao Ramovic. Watu wakaanza kuwakumbuka wale kwa sababu anakwambia Gamondi alikuwa mtu wa 5-5, sijui Ramovic na yeye alivyofika tu ameipokea mikoba kutoka kwa nani kwa Gamondi 5-5. Kwa hiyo walivyoona huyo anashinda 3-3 akamwambia huyu sijui atulinaye Krismasi. Sasa viongozi wa Yanga wasio wanasikiliza sana miemko, unajua kumbadilisha badilisha kocha sometime na kwenyewe unaweza ukakuta mistake, kwa sababu ukimwangalia huyu kocha ana vyeti vyake ambavyo vimeenda mjini. Kwa hiyo sasa mechi ya jana kupoteza, mechi ya juzi kupoteza, ndio tunaona wamefufuka wapo wanapiga kelele. Sasa kupiga kelele unaweza ukashangaa huyo mwenye tatu akabaki nyumbani. Kwa hiyo wala tatu teteleke hatushtuki. Kwa hiyo kilichotokea juzi kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga tumelizia, wala tatu katai kwamba kwetu tumepotea. Unakataaje sasa? Bila, kwa sababu mpira miguu unapigwa pale kila mmoja anauona pale. Kweli tumepoteza. Tunajiandaa na mechi itakayofuata siku ya Jumamosi kwamba tunakwenda na ule msemo kwamba no street not surrender, twende tukaingia hatua makundi. Na tunakwenda kuingia kibabe, watu waamini. Tunakwenda kuingia hatua makundi kibabe. Yaani tunakwenda kumswaga kama ng'ombe yule nani yule. Yule nani yule Silva yule. Tunakwenda kumswaga kama ng'ombe kwa sababu mimi nimeangalia lile pira tunalopiga kule. Kabisa tunaona pira linatembea na pira linafika kwenye sehemu husika. Lakini tunaangalia hawa wanaopiga kelele anasema ameshinda sijui tatu mzuka sijui. Pira linakuwa linapigwa bum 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 bum, tunaona nyavu zinatikisika tu kule. Unajua kuna mpira unaopigwa kwenye njia inaonekana.
Mipira ya mipango ya meneja hiyo.
Mpira hiyo mipango kutoka wapi? Mimi nilikuwa naona bora mradi tuondoke kaka. Unajua mpira walioshinda jana watoto wa Monde ndondokela tu. Ni sasa wewe ukaenda kwenye mpira ukaokota dodo. Wewe uone kama maajabu ya Musa. Watu yani mpira waliocheza mtoto wa Mudi jana ni sasa wewe unaenda labda kwa mfano kwenye mpira ukakutana na dodo, au unaenda kwenye mti wa mnazi ukakutana na dodo. Ndio mpira wa mtoto wa Mudi. Kwanza timu yenyewe inaitwa Wasingizi, ushalala usingizi. Tunajipigia tu. Kwa hiyo sasa mpira, kwa sababu mimi nimeangalia vizuri sana mpira jana. Wale nani usingizi wale walikuwa wanakwenda vizuri kwenye penalty area. Unaona wakifika kwenye penalty area wanamuona huyu nani yule Kamala yule.
Nanili yule.
Si ndio nani alikuwa golini nani Kamala alikuwa nani yule?
Tanzania One.
Tanzania nani Tanzania ni nani kwanza? Kwani Tanzania Yakubu, wakimuona Yakubu pale wanajifumulia tu umeenda juu huko. Kwa hiyo wale wenyewe walikuwa hawana mipango thabiti. Sasa unakuja kunibeza mimi goli moja. Hii goli moja wewe mtoto siku zote nakwambia katika maisha mtoto mmoja sio mtoto shetani anamtaka, Mungu anamtaka, mwenyewe anamtaka, mchao anamtaka. Mtoto mmoja. Kwa hiyo kile kigoli kimoja kama mashabiki wa Yanga, yani hatuna hata pressure. Tunakwenda kwa Mkapa sasa mpira limechukuliwa na mzee wa kazi jitu la Malawi hilo.
Hilo pira naambia lilokwenda kupigwa siku ya Jumamosi, watu wanakwenda kuwashangaza. Unaweza ukashangaa ulioshinda tatu kabaki, mimi nilopigwa goli moja kule nikasonga mbele. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga pamoja na uongozi wa Yanga wasiwe na mihemko, watoto wa Mudi ukiwasikiliza sana wanaweza kukupoteza hata maboya. Ndio tunakwenda kwenye ule msemo wanakwambia miruzi mingi umpoteza mbwa. Kwa sababu wanaopiga kelele tangia alivyokuja nani yule huyu aliondoka Folz. Wanaopiga kelele sio mashabiki wa Yanga, wanaopiga kelele watoto wa Mudi, aondoke aondoke, kwa sababu watoto wa Mudi wao wanawaza ubingwa tu. Sasa angalia hatua makundi, na tunaitafuta hatua makundi juzi juzi walivyoshangilia. Unaweza ukasema kanifunga yeye, na wakati nikutanaga naye mwenyewe najipigia tu. Kwa sababu ili uweze kupiga kelele njoo unifunge wewe, sio ananifunga mtu fulani mtu mwingine. Mwisho wa siku napiga kelele wewe unashangilia. Sasa hizi kelele zao unaweza kusema kelele zao ndio ubingwa wao, lakini sio kombe la ligi kuu Tanzania bara. Kwa kwenye mechi ya siku ya Jumamosi utakuja kuniambia hilo pila unaenda kupiga siku ya Jumamosi hapa. Tunakwenda kuingia. Sisi malengo yetu kufika nusu. Hey, yani hao ndio target. Ile aliyosema engineer kwamba sio hatua makundi, ule mtego. Sisi malengo yetu kufika nusu. Tena na nusu Mwenyezi Mungu akitubariki finali kombe. Ile toto la Mudi ile pila mapiko pila nini pila tatu. Hawafiki kokote bwana, si tupo hapa kaka.
Unasema ya kwamba kama ngoma imewashinda kuwacheza, waanze kuwasaidia wale Silver Strikers wale wacheze nao wao, alafu Jumapili wao wako tayari wacheze pia na timu yao ambayo Nsingizini ambao jana walipata ushindi wa goli 3.
Mimi sijawahi kuona malaria ikamwacha mtu salama. Kwa pila lile bovu, pila ambao hawana hata kocha, pila mapiko ambayo asiokuwa na vyeti mjini. Unasema uje unisaidie mimi. Yaani kila katika msitu huu kila munu abebe mzigo wake. Sio unaelewana?
Kweli?
Yaani kila munu abebe mzigo wake. Mtoto wa Mudi kabeba roba la misumari pale alipo. Mimi nimebeba roba la pamba. Kwa sababu goli moja sio goli. Wamuulize Belouizdad tulichomfanyaga tatu kule tukaja mlamba 4 hapa, watu tukaishangaza dunia hapa.
Mbona mkashindwa kuifanya hivyo pia dhidi ya MC Alger?
Ndio maana nimekwambia hivi kwenye mechi wewe tunazungumzia ile mechi tulikuwa tunatafuta goli moja ile.
Mkashindwa.
Sasa ile sasa tushaifunika, tushaiacha nyuma. Tunakwenda sasa hivi 2025 26 ambao bingwa makombe yote mimi. Sasa tunakwenda kuonyeshana siku ya Jumamosi kwa Mkapa. Silva wale watakuja kumkataa yule kwa sababu wale jamaa kwanza tushasoma kwanza. Wale jamaa kwanza tushasoma. Wale jamaa kwa jinsi nilivyokuwa nawaangalia vizuri vizuri. Wale jamaa ukiona washambulia wanajaa wengi kweli kweli kwenye penalty area. Yaani ukishafika kwenye eneo lao wanajaa kama kumbi kumbi. Sasa tunatafuta njia mbadala, tuna mikakati kabambe ya kuja kumwangamiza Silva. Tunatafuta mipango thabiti ya kwenda kufungua ile mianya ya pale kati kumsogelea golikipa. Lile pira unakwenda kuliangusha siku ya Jumamosi, watakuja kuwakataa hawa hawa Silva. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye mechi ya juzi ile bila kumtoa master mwenye kupiga simu muda wote, unamjua wewe? Bado ndo tukaja tukapotea pale. Kwani goli limepatikana kipindi gani? Goli limepatikana baada ya kutolewa muda. Alipotoka muda tu Pacome akaa pandi tena. Pale biashara ndio ikapotea pale.
Kama anapanda yule Pacome wao.
Yule wanamuita nani? Chizi Rwanga switch chizi yule chizi fresh.
Wanasema zile
Asiokuwa na matope mjini.
Hamna anayepaka bleach afa akawa mzembe.
Na sasa pale walikuwa huku kwetu kuna Pacome mpaka blichi na kule kwao kwa kuna sasa Pacome performance ilikuwa inaonekana wakati yupo muda. Alipotolewa muda tu katikati pale pakafa. Sasa palipokufa sasa yule alikuwa anajifanya Pacome kutoka nani kule nani Malawi kule. Yule sasa kaanza kulisogelea lango la Yanga kama amepata nini upenyo. Sasa siku ya Jumaa ngapi? Jumamosi. Sasa huyo mwenye viblichi blichi anajifanya na Pacome watakuja kumkataa kwa Mkapa. Nimekwambia pia unakwenda kumpigia siku ya Jumamosi. Tunakwambia sasa tunataka tucheze. Tunakwenda kucheza kama mpira uliocheza dhidi nani? Mtoto Mudi alicheza na nani wale? Ule Al Hilal. Kumbuka alichocheza kwa mtoto Mudi alishinda ngapi? 2 kule kwa Samuyo kule. Al Hilal akamwambia hao unataka tucheze. Walipokutana Jimikana pa mtoto Mudi kafa ngapi pale? Kapewa meza. Kwa sababu anakuambia unataka tucheze. Sasa mpira unakwenda kucheza siku ya Jumamosi. Tumewaona wale bwana sasa wanataka tucheze. Na tunakuja kucheza mtego.
Mitego, mitego ya Dimitri Pantev.
Nimekwambia, wanakwambia Jumapili sio Jumapili. Jumapili siku nyingine inakuwa siku za kazi Jumatatu. Sasa tulianza Jumamosi tuna Jumamosi. Wametufunga sasa tunakwenda kwa Mkapa kwamba tunaitafuta hatua makundi. Na mtu ambaye anayetuzuia kuingia hatua makundi nani? Silva yake macheni macheni. Ilo pira unakwenda kumpigia hapo. Hapa hatutaki mazoea na watoto. Unajua kwamba ule msemo kwamba hatucheki na wao wote tunakwenda kumpiga kipigo cha paka kanywa maziwa ya mtoto. Wewe bwana tutakuwepo kwa Mkapa siku ya Jumamosi. Kama unavyonijuaga mimi mapema rais wote Tanzania nitakuwepo kwa Mkapa pale. Ninaposhuhudia mauaji ya halaiki na kwenda skoni nimekunja ngita kwamba no street not surrender. Lile pira kule tunaita Wazungu wanapenda kuita is a hard way, njia ngumu. Sasa kule Malawi njia ilikuwa ngumu. Sasa kwa Mkapa hapa, no street not surrender, kuna kurudi nyuma. Eh bwana, sisi ni askari tuliopigwa risasi. Sasa tushajeruhiwa, risasi imetolewa, tunarudi msituni. Silva huyu hapa. Kule Malawi kule watakuja kujua Mkapa pale makaburini, tunakwenda waseme wao wenyewe, twende tukawachimbie kaburi la futi ngapi. Ndio maana nakwambia hizi kelele za wafu, niwaambie wasiwasikilize hawa wafu, hawa washakufa, kupiga mikelele tu, kwa sababu unapopiga kelele pasipokuwa na kombe wewe unaonekana ni uchawa. Sasa tukutane tarehe ngapi hiyo? Kwanza mwezi wa 12 sio mbali, sio wanapiga kelele sasa hivi tunakwenda kukutana nao mwezi wa 12, hao wana pila lao pila matatu pila piko tena yule mimi nitatembea siku na ina niende nikampake na ina kabisa yule. Yule meneja wao yule sio na vyeti mjini yule. Wewe umemwona kocha nilomleta yule nani Malawi yule? Umemwona Malawi ana vyeti unaambiwa kwenye begi mpaka anabeba mpaka anaenda upande.
Sasa wewe unasema yule ile ndo kwanza kazi ya meneja, bado ya kocha.
Kwa hiyo yule sasa tuelewane yule, kwa sababu mimi ninachokijua kama rais wa Tanzania yule bwana vyeti vya kuwa kocha hana. Yaani pale kwenye benchi hata wa meneja wamemgecha kubanga cha kubanga tu. Sasa yule pale tutakutana naye mwezi wa 12. Yule kocha yule tunacheza naye tarehe ngapi? Tarehe 16. Yule atulinaye Krismasi yule.
Na kwa taarifa nilizokuwa nazo unaambiwa jana kavaa makoti hajaonesha tatu.
Amevaa anaficha kwa sababu
hajaonesha, yani hajaonesha. Unaambiwa akionyesha tu zinaanzia 5.
Na kaamua kuyaficha kwa sababu tumemsema sema sana, tunasema hizo piko hizo wanapakaga kina mama wale watoto wale kizalamu wanapotoka mwali wale.
Yani
wanawake ndio wanavaga wanapakaga yale mapiko yale. Sasa na ndio maana tulivyomwambia hayo mapiko waachie watoto wa kike, ndio maana kaamua kuficha kwa kutumia nini koti. Sasa yule mzee wa mapiko tutakutana naye kwanza tarehe 16 mwezi wa 12. Tunakwenda kumuuliza hivi vyeti vya nani vya ukocha wewe huna? Je, vyeti vya umeneja umevitoa wapi? Hilo ndio swali letu tunakwenda kumuuliza mwezi wa 12. Kwa sababu wanapopiga kelele, kwanza mtoto wa Mudi mwambieni anatamba huko kijijini, mjini hatambi. Yaani mjini mimi hapa. Kwa hiyo mtoto wa Mudi sana anapiga yale vibonde kule. Sasa tutakutana mwezi wa 12. Mtoto wa Mudi akinifunga ndio nitasema yule mzee mapiko kweli ana vyeti. Lakini vinginevyo mtoto wa Mudi tutaendelea kujipigia tu kila tunapokutana naye yule. Kwa sababu tunamwacha kwanza pige pige kwa watoto wenzie. Maana yupo kwa watoto anapiga piga kelele. Ila akienda kukutana na kurungwa mwezi wa 12 na kanda tena. Alafu kelele tunakwambia bana, kelele mwisho Chalinze, ukija mjini unakuta Yanga anatamba. Sasa tukutane, kila mmoja anakuambia kila mmoja abebe mzigo wake. Hatutaki atusaidie, tutaki tumsaidie. Tukutane kwenye ligi ya mabingwa bado inaendelea. Tunakutana mimi Jumapili, Jumamosi dhidi ya Silver alonipiga ambao nikiwa na silaha kama zote. Mimi ni mtu ambao nimejeruhiwa. Tukutane sasa siku ya Jumamosi kwa Mkapa. No street not surrender. Eh bwana, tajuta nakwambia nakwenda kumpiga kipigo cha paka mbwa. Nimekwambia Jumamosi ni siku ya mauaji. Niwaambie kila mwana Yanga kwamba tunakwenda kwenye ile sherehe, anasema shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Sasa siku ya Jumamosi huko mtaani acha wanyama tu. Wewe mvaa jeza golden ndefu. Elewa kabisa unapokuja kwa Mkapa kunja ngita kwamba tunaitaka hatua ya makundi. Na wanaotufanya mpaka sasa hivi watoto wa Mudi wanawapa hizo mikire kupiga mtaani ni hao Silver. Sasa siku ya Jumamosi mauaji halaiki kaka. Tunakwenda kuingia hatua makundi kibabe. Tunamchakaza, tunamgaragaza, tutamkunguta yule Juma ngapi? Tunakwenda kumswaga kama ng'ombe siku ya Jumamosi. Napiga kama ngoma yule.
Bwana, nikushukuru sana na niweke nukta hapa, nikutakie kila laheri. Wahenga wanasema tuhifadhi maneno.
Hifadhi maneno. Siku ya Jumamosi agenda Bwile afe munu, afe munu, afe mangati, kunja ngita mwananchi. Jumamosi atucheki na wowote. Buruza hatua makundi hii hapa. Tutamkunguta, tutamdunda.